Mandala, vipi?
Naambia ndugu yangu.
Safi, uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri.
Kwa mbinde sana wananchi leo.
Ah, kwa mbinde. Kwanza kitu kilichoniuma KMC kunyimwa penati ya wazi. Mimi mpira nimeangalia kwenye TV pale, nimekaa nimeogopa kuingia ndani. Umeelewa? Nimekaa pale KMC wamenyimwa penati ya wazi. Umeelewa vizuri? Na game nikiangalia leo tunaona game ilikuwa very tough. Wamedharau mechi kwa kuona KMC kwamba wao ni wepesi kwa sababu wapo wana pointi 9 kwenye ligi kuu, si ndio? Lakini mimi nilizungumza asubuhi kwamba KMC ni kama teja, unapigana na teja ambaye kashapoteza matumaini, teja ambaye hana familia, hana watoto, kwa hiyo yeye chochote anajitoa tu, ana move, ndio kitu kilichotokea. Lakini ndio hivyo, upande wa marefa kama kawaida tunaona marefa, na ndio hapo atakuja kupata tafsiri sahihi kwa nini kwenye dabi bodi ya ligi inajitahidi kuleta marefa kutoka nje. Tumeona kuna maamuzi ya wazi kabisa yanaonekana hapa, timu ndogo inanyongwa na kosa inanyimwa penati. Kwa mahesabu ya haraka haraka, mimi hata kama Yanga ikichukua ubingwa msimu huu, mimi na sisi mashabiki wa Yanga sio msimu wa kushangilia ubingwa. Mimi nakwambia hata kama Yanga anachukua ubingwa, sio ubingwa wa kushangilia, ubingwa wa dhambi, ubingwa unanuka dhambi. Mimi nakwambia ukweli.
Kivipi?
Dhambi wanadhulumu penati kama hivi unavyoona wanazinyonga timu ndogo, tunaona hapa uwanjani. Ah, leo hii tuikompare Yanga, mfano waulize shabiki wa Yanga. Leo hii kwa nini umempita Simba? Ulimpita kwa nguvu ya nani? Yanga hajampita Simba kwa juhudi zake. Ah, mimi nakwambia sosi. Yanga kumpita Simba kwa juhudi zake. Msimu uliopita Yanga alimpita Simba kwa juhudi zake, alimfunga nje ndani. Msimu huu Yanga yani wamegawana pointi na Simba. Kwa hiyo kiufupi kwamba Yanga kumdrop Simba, ila Simba kuna timu zimefanya nini, zimemdropisha, ambaye Azam, nani TRA ndio zimemdropisha nani Simba, Pamba, umeelewa vizuri. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa future kama Simba alidropishwa na Pamba, hata leo Yanga kadropishwa hapa na KMC, sema ndio upande wa marefa ndio hivyo, na ndio maana tunasema kwamba ubingwa wa msimu huu mshabiki wa Yanga astahili kushangilia. Ubingwa unanuka dhambi ya Sosthenes.
Kwa hiyo nyinyi Simba mshakata tamaa tayari kwenye ubingwa.
Sisi hatujasema kama tumekata tamaa. Kwa mwenendo huu tunauona ubingwa, tunauona wazi hivi. Huu mwenendo tunauona sisi. Ubingwa tunauona. Kama unacheza na timu ina pointi 9, unapata goli moja tena la udhulumisho, utakuwa utoe sare. Haujacheza na Coast. Haujacheza na TRA, haujacheza na Azam. Huyu ambaye anashika mkia unapata pointi kwa shida. Hawa watu hujakutana nao. Ubingwa uko wazi. So mimi nakwambia Simba, yaani kiufupi wana Simba bado ubingwa tunauona tena hivi machoni. Tunauona ubingwa na Simba anaenda kuwa bingwa. Uzuri goli letu lina trend huko. Kwanza msimu huu sosi, kwani nikwambie hapo kitu sisi tutafaidika nacho. Hata kama tukikosa ubingwa, ile tu goli letu lile la Chama lile kuzungumzwa Ulaya. Leo CNN WW Deutsche Welle. Tukose tu ubingwa. Ah, wewe. Yaani kwanza sosi kitu usokijua. Tanzania tuje kufanya tukio likazungumzwa duniani kwenye swala la kimpira. Lile tukio sasa nisikilize, mimi nakwambia ukweli, lile tukio lililofanywa na Chama tunatakiwa tulienzi. Yule Chama anatakiwa leo hii achukuliwe apelekwe bungeni, azungumzwe bungeni masaa 9, azungumzwe Chama. Chama kasababisha nchi leo yote dunia nzima inazungumza Tanzania. CNN nimeangalia wanachambua goli, BBC wanachambua goli, WW Bonn Deutsche Welle wanachambua ile goli. Ndege zimejaa, ndege zimekuja hapa Tanzania watalii kuja kumshangaa Chama. Watalii wamekuja na ndege kuja kumshangaa Chama. Hoteli zote za posta zenye nyota tano tano zimejaa watalii. Sio kitu cha kawaida katika mpira wetu wa Tanzania, halijawahi kutokea jambo zito kama lile. Mimi nakwambia sosi, sio masiara. Yaani Tanzania haijatangazika leo hii katika uwanja maarufu wa mpira Tanzania, Meja Jenerali. Yaani hata Mkapa amezidiwa. Mimi sinakwambia.
Mkapa imezidi.
Yaani hata uwanja Mkapa umezidiwa, uwanja ambao uliongozwa kuangaliwa na watu wengi duniani, Meja Jenerali. Na watu walioangaliwa sana ni wawili, Chama na Diarra, ndio watu wachezaji walioangaliwa sana duniani, Chama na Diarra. Kipindi Chama anapiga ile goli na Diarra kipindi kama samaki. Anajuka kama samaki. Ndio watu ambao waliangaliwa sana. Na ndio maana nimesema lile goli hajaitangaza tu Simba, imeitangaza Simba, imemtangaza Diarra, imeitangaza Yanga, imeitangaza bodi ya ligi, imeitangaza TFF. Ukisikiliza uchambuzi wa CNN utasikia Simba versus Yanga is the goal, is good goal. Wazungu tena huko wazungu, umeelewa sosi? Kwa hiyo lazima wana Simba tufurahi jua lile ubingwa wetu.
Bwana tumalize. Wewe bwana, kuna clip yako inatembea sana mitandaoni. Bwana ulitembelea GSM kidogo.
Da!
Wanasema GSM ni kama maji.
Mimi bana, sikiliza sosi. Sikiliza sosi. Mimi nilipeleka mzigo. Kuna mzigo nimetumwa na mimi na mishemishe zangu hapa town. Kipindi napeleka mzigo nimeelekeza location nipeleke wapi? GSM Mall, si ndio?
Nikakutana na vijana ambao walikosa adabu kwenye nchi. Kipindi nakutana nao wale vijana, si ndugu zangu, tunakutana mitaani, nikawa nasalimia, lakini mimi kuna mzigo nimeupeleka bosi wangu, kwa sababu mimi bosi wangu anafanya kazi mazingira yale. Mbona nimepeleka mzigo, kukutana nao vijana asalimiana naye, kumbe kuna kijana alokosa adabu alikuwa ananishuti nyuma, kunishuti mimi sijui, anaona ile clip inasambaa mitandaoni, eti mimi naonekana nipo JSM. Kwa kweli amenikosea kwanza, na amenikosea.
Na unakunywa kinywaji cha JSM?
Hivyo vinywaji vitu vya kawaida, kwa sababu tukiongelea kinywaji, kinywaji ni kitu cha kawaida, mtu anapokunywa ni kitu cha kawaida, lakini mimi nakwambia kitu alichokifanya hawa vijana sio kitu kizuri, kwa sababu hizi simu zetu za mpira, sisi ni washikaji, sisi ni watu, lakini nje ya ndani ya mpira kuna mambo yanaendelea hatushei.
Au
Mimi hata hawa kwani hawajai kwenye majengo yetu sisi, sio wanakuja, lakini huwezi ukamchukua video Kevo au Godi Yanga kwenye jengo la kaja jengo la Simba. Mimi nimeenda kupeleka mzigo, mshikaji na wasalimia, wanachukua video. Kwa kweli nimesikitika sana hili swala.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani, shukrani.